Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, leo nawaletea dawa ya kufanya biashara yako iweze kuuzika vizuri, uweze kupata wateja, hata wateja ambao hawanunui kwako watakuja kwako mpaka wenyewe utashangaa, hawajai kukuchangia, lakini kutumia dawa hii wenyewe utaona maajabu ya hii dawa. Dawa yenyewe ni chumvi ya mawe. Dawa yenyewe ni hii hapa, chumvi ya mawe. Chumvi hii inahitajika isiwe ya unga, utumie chumvi ya mawe. Dawa hii ni nzuri sana, ukitumia mwenyewe utashangaa wateja. Kama ulikuwa unauza biashara yako haina wateja, utaona wateja watajaa. Isitoshe utauza kwa muda mfupi. Cha kufanya, utachukua chumvi kiasi kama hivi. Utakuwa umeandaa jiko lako. Sema nimechukua hapa kijiko kama mfano. Jiko lako limewaka mkaa vizuri. Ashumu hapa ndo mkaa uliowaka vizuri. Baada ya hapo, umejiandaa sasa kwenda kazini kwako au kwenda kwenye biashara yako. Kama una duka, kama una genge, kama unauza vitumbua, unauza nyanya, ni wewe mwenyewe tu. Basi wakati huo umejiandaa, unachukua hii chumvi na moto wako umeandaa uko kwenye jiko. Usitumie kwenye kijiko, tumia tafadhali, naomba utumie kwenye jiko. Utanyunyizia hivi, utakuwa unanyunyizia hivi, na useme maneno haya: na kuomba Mwenyezi Mungu kupitia chumvi hii ya mawe niweze kupata wateja hata ambao hawajagi kununua kwangu waweze kuja kununua kwangu. Naomba wateja waweze kuja kama inavyotatamka, maana wakati unaweka kwenye moto inakuwa inalia ta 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 ta. Kwa hiyo ndivyo utakavyokuwa unasema, naomba wateja waweze kuja kama chumvi hii inavyotatamka. Utaona maajabu ya hii chumvi. Yaani wewe usisahau tu kumuomba, unamuomba Mwenyezi Mungu, unamwambia kupitia hii chumvi na kwamba niweze kupata wateja wengi, biashara yangu niweze kumaliza, na hata wateja ambao hawaji kwangu, waweze kuja kununua. Utaona maajabu ya hii chumvi. Ni dawa nzuri sana. Unaweza kuongeza na maneno yako, lakini usisahau kusema inavyotatamka. Yaani jinsi inavyotatamka ndo wateja waje hivyo hivyo, na kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie wateja waweze kuja kwa kutumia dawa hii. Unakuwa unanyunyizia hivi. Naweza nikarudia kama umesahau. Utachukua chumvi ya namna hii, kisha utakuwa unanyunyizia kwenye moto huku ukiongea maneno na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie biashara yangu iweze kuuzika, iweze kwenda kama jinsi chumvi hii inavyotatamka. Kama nilivyowaambia, ukiwa umeweka kwenye jiko la mkaa uliowaka vizuri, inakuwa inalia ta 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 ta. Sasa uombe inavyofanya hivyo na wateja waweze kuja hivyo hivyo, na hata wateja ambao hawaji kwako waweze kuja. Utaona maajabu ya hii chumvi. Dawa hii ni nzuri sana sana, naombeni mjaribu nyenyewe, mtaona uwezo wa hii chumvi. Ina siri kubwa sana katika biashara. Na kuomba ukishaitumia uje ucomment uniambie nini kilitokea kwenye biashara yako. Watu wengi sana wameitumia na imewasaidia sana tena sana, nikiwa mimi mwenyewe, wakiwemo ndugu zangu wa karibu niliwaelezea, wakaitumia hii dawa, imewasaidia sana. Ndio maana nimeamua kutoa video hii. Asanteni kwa kunisikiliza.